صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله، وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلك قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jana tumeelezea baada ya kumkataza, na hii ndiyo yatakiwa tuwe nayo kaida sisi wafuataji wa Qur'an. Unapomkataza mtu kitu, hakikisha ushamwekea mbinu mbadala, sio usifanye tu, fanye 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 fanye. Fanye kipi? Usifanye hichi, usizini, oa. Usifanye riba, fanya biashara. Usiibe, fanya kazi. Usile haramu, kula halali. Lakini yatakiwa wakati unapomkataza mtu, hakikisha pale unapomwamrisha pa kufanya pawe pana mategemeo ya yule unayemwamrisha, asiwe na wasiwasi nayo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittabi' ma yuha ilayka min rabbika, ikiwa wewe utafuata, fuata ambao kwamba ni wahi, kwa sababu utakapokufuata wahi, huno wahi watokamana na Mola wako, na Mola huyu wako sifa yake kubwa, inna Allaha bima ta'maluna khabira. Jana tulizungumza tukafahamisha tofauti ya mtu anapokwambia fulani ni mjuzi na fulani ni mtambuzi. Wakati unapokwenda kwa daktari, daktari akakwambia, akakushikashika, mimi nahisi figo zako mbaya, sawa. Mwingine akakuandikia fanya scanning, fanya scanning au nenda kapiga x-ray. Mwingine akakwambia nenda kafanye scanning, mwingine akakwambia nenda kafanye MRI, sio? Angalia MRI iko tena baada ya hapo, baada ya MRI iko CT scan. CT scan yashindwa na MRI. CT scan na MRI ni kitu kimoja, sema walitoa MRI baada ya kuona CT scan ina ya muaffect mwanadamu zaidi. Usione wewe zile zitu ukiingia ukaona wewe mahala fulani rahisi.
Rais wa Swahili hukwambia rais huwa nini? Ghali. Sasa ile CT scan baada ya wao kuchunguza wakaona ina madhara fulani kwako wewe ya kuaffect vitu fulani, kwa sababu ina maleza mengi sana ambayo yakipambana na mwanadamu kuna vitu fulani vaumiza ndani ya mwili wa mwanadamu, ndio wakaweka MRI. Lakini hivi vitu takriban kazi zake zafanana. Sasa mwingine akakwambia, bwana, mimi kwa uchunguzi wa MRI mimi naona wewe figo zako ziko sawa. Kweli wewe utakubali yule alofanya nabdh mayua kule kumshika mtu mkono namna hii? Yaani mtu amekushika mkono, we boss, figo zako mbaya. Huyu amekufanyia uchunguzi akakupeleka ukatiwa scanning, pengine ukatiwa na kamera ya ndani huko, zikaenda zikaangaliwa angaliwa, mwishowe natija kwambia figo zako nzima. Wewe utatoka utashika lipi baina haya mawili? Mmenifahamu? Mmoja ni daktari yeye, lakini amekushika mkono tu. Muhidini, huyu naye ete mkono, inua mkono. Mtu amemshika mkono namna hii, sawa? Simeona? Akamwambia hoyo, manake sio kanambia ni ustadhi alinipigia fali. Akamwambia hoyo, figo zako si wewe. Akamwambia hoyo, wewe figo zako mbaya. Alafu ule bwana akaenda tena kwa daktari akaandikiwa akafanye MRI. Daktari akamwambia la, figo zako ziko. Sasa hapa kuna habari mbili na zote zatanguana. Wajua, mmoja angesema figo zako zimeanza kuingiwa, mwingine akamwambia zimeingiwa kabisa. Alikuwa hako mlangoni tayari ameshafanya nini? Habari ni ile ile baina kuwa percentage huyu alikuwa yake ni ndogo, percentage ya huyu mwingine. Lakini la, hizi habari zina al-ittijahul muakis, vice, yani haikubaliki figo zako ni nzima, haikubaliki figo zako ni mbaya, haiwezekani. Lazima moja katika mawili, ima ni nzima ima. Lakini alokuambia ni mbaya amekushika mkono, alokuambia ni nzima amekupeleka kamera ikenda mpaka ikaangalia ile sehemu ambayo kwamba figo ilipo, manake hiyo kamera imefika mpaka kwenye figo. Wewe utamshika upi? Mwenye kamera. Kwa nini umshike? Kwa sababu huyu amejua, ametuma chombo ambacho kwamba kimeweza fika mpaka mahala husika, kwa hiyo ajua in out. Sasa ndio aka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, ndio tuone Qur'ani haiji tu kimpangilio kusema. Angekuwa aweza akamwambia wattabi ma yuha ilaika min rabbika inna Allaha kana ghafuran. Kwa mbona kusema ghafura rahima? Kwani Mungu si ghafuru si rahim? Lakini sentence ya maelezo, mimi nakwambia mfuate Mola, fuata wahi kutoka kwa Mola, kwa sababu huyu Mola ni ghafur, apenda sana kusamehe. Kwani mimi nina makosa? Ni rahim, apenda kusikitikia. Kwani mimi nina matatizo? Angalia hata lafdhi la kujisifu yeye, amesifu kwa lafdhi ambalo kwamba wewe hitajia katika mategemezi yako kutegemea huyu utakayekufuata. Akakwambia kwa sababu mimi nikakwambia fuata, kwa sababu anayekwambia fuata aliman, inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Khabir yani muktashif, ni mtu ambaye kwamba ana kushufat, aweza kukijua kitu kilivyo vile vile kilivyo, hana kubahatisha. Hakuna maelezo ya Mwenyezi Mungu yalielezwa kisha alafu baadaye ikatokea ni tofauti na yale maelezo yalivyoelezwa. Huyu ndo anaitwa khabir. Yani kwa lugha ya sasa hakuna wrong information. Sisi wengine mtu utasikia tumekwenda Baghdad, tumekwenda Iraki, tukatoa habari kwamba kuna nini. Wakati wa Saddam Hussein walienda wa Amerika wakasema kuna zile damaru shamil, yale mabomu ya kuharibu wanahitaje nyuklia. Wakampiga, walipomaliza kisha akasema kumbe masanduku ya Kongowea tu yale. Ilikuwa ni wrong information.
Tuko kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kama hicho, kwamba Mungu alielezea kisha ikatokea bahati mbaya, kumbe sivyo. Haijawahi. Ingawa hata watakao kufanya investigation walete ripoti kwa jambo muhimu sana, lazima utapata kuna mahala alifanya mistake fulani, hakukusudia, lakini ili idhihiri kwamba huyu ni mwanadamu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakwambia, kwa sababu hapo nilipokuambia wewe pategemee, hapana wrong information. Nikikueleza kitu nitakueleza kitu cha kisawa sawa. Tukifahamu aya hii ni rahisi kuifahamu aya inaokuja baada yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia Mtume tegemea wahi wangu, fuata maelezo yangu, usifuate maelezo yasokuwa yangu, na maana utakapofuata maelezo yangu utapata challenges kubwa sana. Hakuna anayekuwa na msimamo katika dini kwa namna itakavyo dini ila apata challenges. Na ukiwa hutaki wataka kuniamini haya, jaribu. Ilikuwa wewe baada ya Ramadhani, ilikuwa wewe kabla ya Ramadhani si mtu wa kwenda msikitini kwa wakati, nenda ambia siku hizi mashallah sisi ampatikana na nini. Hutopata wa kukwambia Mungu akujalie ufuze, Mungu akupe istiqama, Mungu akujalie inshallah usiate tena, Mungu ajalie udumu. Ni kweli, lakini haoni, ngoja tuangalie tumalize na sita yatafuza au bado mambo yake hayakaa sawa, pengine una nyiradi zake hazijakamilika, ngoja tuangalie na sita. Ukiendelea mfungo wa kwanza umemalizika, baiwe pengine ameazimia kwenda hija, manake muone amekuwa Muislamu hata kwenda na Maka. La haula. Siku zote anayekuwa kwenye msimamo anapata challenges. Sasa ukipata challenges siku zote, siku zote kila mmoja ana mahala katika kile anachokifanya, ana mahala asema kukitokea lolote mimi nitaweza kutegemea mahala fulani. Hakuna wafanya maandamano wana mahala wametegemea, wasema tukishikwa fulani yuko, bila kuangalia usiposhikwa. Lakini wewe hebu lifikirie hilo ulifanyalo kwa wenzako ni sawa sawa. Hebu tuseme ni kiubinadamu, mwezi wa Ramadhani uwete vurugu katika Ramadhani, wewe umewaheshimu Waislamu? Hebu tuseme ni kweli, yani kweli sisi tuna njaa, kweli sisi tuna kiu, kweli sisi tuna matatizo, lakini hukuona pa kuanza ila Ramadhani? Ingekuwa ni Disemba kweli angefanywa haya? Ingekuwa ni mwezi wa idi zao na siku zao tukufu, yangefanywa haya? Huku sikutuonea sisi Waislamu. Watu kwa Ramadhani miskini hawayui wafanye ibada, hawayui wafanye biashara, hawayui, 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 hawayui. Lakini nipatakapo ni kwamba wale wendao kufanya yale wana mategemezi kwamba baba tuko naye, mama tuko naye, tuna shangazi. Lakini mwenye akili siku zote hutegemea mahala pa hakika. Je, huyo baba mtegemeao akishikwa koo yeye, tunene yeye sasa huyo, wewe umwambia subutu, ukinigusa utapambana na babangu, akamwendea babako pa akamtia bao, baba akakimbia, hawe ubakia tena. Tuko sasa. Mwenye akili ni ule ategemeao mahala, ajua hapa mahala kivyovyote hawezi kupavuruga. Kwanza tuelewe, ukiwa na msimamo wa Mwenyezi Mungu utapata misukosuko. Sasa ukiwa na misukosuko, mahala pa kutegemea kwako ni wapi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, watawakkal. Ya salam, ya salam. Hakuna raha kama kumtegemea Mwenyezi Mungu, hakuna raha. Lakini ni kutegemea kweli. Waswahili hukwambia mwenye Mungu yasemaje ule wa Kiswahili? Mtegemea Mungu hachoki. Lakini maneno yaliokuwa tamu, man kana Allahu ma'a faman alayhi.
Aliona Mungu, nani aweza kwenda aweza kuwa against him? Nani? Kweli fulani ana Mungu kweli? Na mifano tunayo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, walijaribu kila aina mbinu, walifikia wapi? Walifikia wapi? Walingaa, walifikia angalau walifikia 10, 90% la, 80% la, 70% la, 60% la, 50% njoo mpaka 10% la. Hawakuwahi kufikia. Bal cha ajabu ni hichi, cha ajabu ni hichi, nyinyi hupanga njama, kila mkipanga njama Mtume swalla sallam pale mahala ambako kwamba ni pahatari pa kuzengea nafasi ya kufanya nini, wewe bwana, wewe mwenyewe, mimi mwenyewe matatizo yamenitakaza. Pale mahala wewe kwa mtazamo wako mambo yamepamba moto, yani mtu wakati kama huo atafuta kuokolewa, atafuta kuseviwa, atafuta. Mtume amwambia Suraka, Suraka. Mtume ametoka Maka kwenda wapi? Muko hijra, kugura. Mtume aligura kutoka Maka kwenda. Je, Mtume alipotoka Maka kwenda Madina alitangaza? Alitangaza? Ushawahi kusikia kwamba Mtume alitangaza jamani, ni mimi nagura? Sayyidina Umar alitangaza, Sayyidina Hamza alitangaza, na wako maswahaba kadhaa walitangaza, lakini Mtume hakutangaza. Mtume alitoka kwa siri, sawa? Mtume alipotoka kwa siri, huku nyuma kukatoka dau, wanted, dead or alive. Mwenye kumleta Mtume sawa uko hai, sawa uko amekufa, atapewa ngamia 100. Wajua maana ngamia 100? Utapewa Lexus 100, V8 100, ndio maana yake. Maana hakuna kipando cha utajiri wakati ono kama hicho. Ingawa sio hiyo V8 sio kipando cha kitajiri, lakini huku kwetu kuna Lamborghini huko, kuna Majagwa, sijui kuna manini, kuna manini. Lakini ni kama mtu kumwambia nitakupa kile gari la ghali. Fikiria kumetolewa ngamia 100. Je, kutatolewa ngamia 100 ikiwa mtu mwenyewe atatembea mtana namna hii mbele za watu? Maana kutolewa ngamia kwamba huyu mtu yuenda kwa plani ambayo kwamba ya siri sana. Kwa hiyo fanyeni bidii mumtafute tafute mpaka mumshike mtuletee. Hali kama hiyo, na Mtume ajua kwamba kumetolewa ngamia wangapi, atafutwa nani? Hupata yeye akamwambia Suraka, Suraka, nipe habari utakapovalishwa vikuku vya Kisra. Yani mimi si waniona sasa hivi natafutwa, lakini mimi nitafuta hivi. Yani kama sasa uende Yemen, mtu akwambie bwana, si umeona hapa Yemen unyama unu urukao, lakini ile Amerika itakuwa chini ya Yemen. Ha? Wenyewe sasa ya kwenda choni mambo kazi. Mimi nakwambia hivi hali utuonao sisi hapa kwamba roho mkononi, si nyinyi mwaniona mimi kwamba roho, lakini mimi nakwambia dola kubwa ya ulimwenguni itaingia chini ya ufalume wangu. Ndio hivyo. Ya salam. Suala, alikuwa na mipangilio gani? Ametegemea wapi? Wewe fukuzwa, wewe toka kwenu kwa uoga. Mijumla haya, hii ni mipangilio ya kibinadamu, lakini mimi mategemezi yangu wallahi mimi nitafutahi. Yula kwa nyuma anaona mimi natoka na kujificha ficha, lakini dola kubwa ya ulimwenguni itakuwa chini kwangu. Yalikuwa hayakuwa? Yalikuwa hayakuwa? Wakati wa Ghazwatul Khandaq watu wafukua, wapija. Kuna mahala sasa ile sururu, mwajua sururu ile? Kuna ile sururu ya kufukulia ile, sisi ankula hiyo sururu. Mombasa hakuna sururu. Hivyo hivyo sururu, jamaa kila wakiandika kwenye jiwe hurudi. Hurudi. Kwa sababu lile jiwe, jiwe manga, jiwe la nguvu. Wakamwambia ya Rasulullah, istasaba alaina, hili jiwe limekuwa zito kwetu sisi. Hapo watu watia boma Ili kujiblock na watu gani? Maadui. Maadui waja kutupiga. Ni wakati wa amani, ni wakati wa vita. Vita vyenyewe si wewe wenda mpiga, wewe watafuta self. Siku yoyote mtu akitafuta self defense huwa yeye apiga, yeye atakupigwa, yeye atakupigwa. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maukifi kama hayo, akatukua ile nyundo akaipiga, bwa! Kupiga ya kwanza kukatoka kama likadeuka kama mtanga, ikatoa nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi naona miji fulani yaftahiwa na Waislamu. Ah, wewe watafuta kinga self defense. Haya masala ya nyinyi muyajuao kwamba mimi natafuta kinga, lakini mimi nina kinga ambayo kwamba miji fulani nitakuja kuifitahi. Si nyinyi mwaona sasa watu wataka kunipiga? Hawa hawanipigi, hawa hawatonifikia, hawa hawatoweza kunifanya lolote, na mimi nitakwenda kuifungua mpaka miji yao. Tumswalie Mtume. Kwa nini Mtume awe namna hii? Kwa sababu aliambiwa watawakal na akatawakali. Na siku yoyote mtu akimtegemea Mwenyezi Mungu kisawa sawa haogopi. Na ndiyo kawaida ya mtegemea Mwenyezi Mungu. Rudi nyuma uangalie Nabii Allah Musa. Falamma tara aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Jamaa, Musa alitoka na kaumu zake. Walipotoka wendao Red Sea hii mbele yako. Jamaa akizunguka nyuma kwamba huku hakuendeki tena, kuna bahari, afadhali tu tupige about turn turudi zetu. Walipozunguka jamaa ndoa yao, falamma tara aljamaani, walipoonana sasa, wameonana uso kwa uso. Watu wa Musa moja kwa moja wakasema qala inna la mudrakun, tushashikwa, kwisha kwisha, hakuna no way, shamalizwa mimi. Lakini sikia Nabii Allah Musa aliwaambia ngojani nitaka kuswali, ngojani ni sujudu, ngojani ni... Qala kalla, haiwezekani. Hawa watu haiwezekani vipi? Wajua wewe naambia haiwezekani kwamba jamaa hawawezi kujua sisi tuko hapa. Hawa watu wewe unaambia haiwezekani, sisi tukwambia tushashikwa, wewe unaambia haiwezekani. Na niambie hawa totupata, lakini haiwezekani kwa sisi tumeshikwa. Hawa huku ni bahari. Yaani wewe kama wewe ufukuzwe na polisi huyu Mombasa, uandikize tu huko. Wewe ona wendao kishtuka umefika Likoni, polisi hawa nakowea huyu. Ngaa kama mimi tawambia eteni nevi wote twende kabisa, na akinishika nevi mko radhi hapo, guarantee hatoboi. Najiamini. Lakini sasa wewe huihisi Mombasa na huiui bahari ile, ukifika ukizunguka afande huyu na umemtoa mwini zigari kweli kweli, jasho mkatika, kuna cha kukwambia salamu alaikum hapo? Watakula mzima mzima. Tuko hapo, tumefahamu hapo vizuri. Sasa Mwenyezi, angalia mimi nitakavyo kukwambia, wakati unapojiona wewe wababaishwa na matukio ya kilimwengu, tatizo tegemeo lako bado hujaliamini au hujategemea mahala pa kuaminika. Mwenyezi Mungu atuelezea ndani ya Qur'ani, falamma tara aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Musa wajibu hapo hapo aseme qala kalla, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Inna ma'iya rabbi. Si plani, si strategies, mategemezi. Na mahala mimi nimepategemea, khalas atanitolea ndia tu yeye. Na hapo hapo akaambiwa piga si, Musa nini yo fimbo? Fimbo piga bahari. Bahari piga kwa fimbo. Bahari piga kwa fimbo. Lakini nguvu uliyoitegemea pale mahala ambako kwamba mtu akiingia huzama, mimi humjalia ndo pa kuokoka. Sio fimbo piga. Tena fimbo Musa akipiga haikupasuka bahari. Ilipasua mistari. Unajua ile bahari haikupasuka. Unajua wale Banu Israeli walikuwa wakorofi. Banu Israeli wakorofi. Wao fukuzwa. Hela nyinyi mko kwenye matatizo. Nyote mko matatizo. Tatizo lenu yani nyote adui yenu. Mathalan sisi hapa tuko kabila tofauti tofauti.
Aje mtu atutukane sote hapa, nyote mloko msikitini sijui kadha kadha kadha, tutaata ukabila wetu, tutaata rangi zetu, kwa sababu yule ametukosea sote, na sisi sote tatizo letu ni yeye, tutamla kinyamnyam, si ndio? Lakini wale Bani Israeli wako kwenye matatizo, lakini hawataki, wataka vile vile sisi makabila 12 lazima kila mmoja kivyake vyake. Msione hii yao kwamba kuna watu washishie kabila. Hii ni tabia kiubani Israeli. Wamwambia Musa yule kuvuka kwenye bahari, kila mmoja atavuka na kabila lake. Fakana kullu firqin kattawdi alazim. Mwenyezi Mungu asema kila njia 12, si muvuke. Tunataka tuwe kila mmoja. Ndio kuna watu maadamu wewe ngoja, wewe katika uendeshaji wa serikali wataka nini na nini, nataka kadhaa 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 kadhaa. Hayo yote yako kwenye chama chetu. Lazima sisi tuwe na chama chetu. Hakuna watu hata ukataka vipi wawe na nyinyi, haiwezekani kuisumbua. Mungu atuelezea kwenye Qur'ani ili tujue. Hakubali yeye atakwambia mimi niko na wewe kwa ajili wewe umfikishe yeye, akisha kufika hakutaki wewe. Huu mfano jamani, nini hii Qur'ani tumeetewa si kusoma ili ujue ni mfumo wa maisha kamili, kwamba kuna watu utakavyokuishi nao haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia annasu maadin. Annasu, unajua maana madini? Madini, hamwizi madini? Zaitwaje madini? Madini hizi zitoka ardhini, kuna dhahabu, kuna fedha, sijui kuna diamond, sijui kuna nini. Hizi ankula madini. Sasa kwa nini Mtume atuambia watu ni mfano wa madini? Kwa sababu kuna watu ni dhahabu. Ile dhahabu ikichafuka, ukiidarisha moto tu tayari ufanya nini? Haiyayuki, husafika. Hufanya nini? Chuma kikiingia kutu waweza tena kuregesha? Ndo chendao. Ndio. Kuna wengine nzuma baba, hata ukamfanya iye. Kuna wengine ni chuma, hauwezi. Hakuna chuma kiloingia kutu, utakitia dawa tu kisi, lakini kukirudisha kiwe vile vile haiwezi. Kile chuma kikisha kuingia kutu, utakipiga msasa, si kile kilorudi, ni kile kulioko ndani, lakini si kile. Lakini wewe dhahabu hii pete yangu mimi ukipiga gari la ndimu tu hapa itang'ara kama nini, wala haikupungua kitu. Umeutoa ule ule ni uchafu, lakini fedha imebakia pale pale. Chuma haiwezekani. Kuna wengine ni shaba, kuna wengine sijui ni bronze, sijui ndo nini hiyo, kuna wengine sijui mali gani hayo, kuna wengine ni chuma cha mtanga, kuna nyingine sijui ni chuma gani. Sasa kwa nini situeleze maelezo haya na Mtume ili wewe uweze kujua unaoishi nao waishi hawa watu ni maadini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wewe Muhammad ukiwa na msimamo hunu wa dini utapata tabu. Tatizo la kukutoa wewe kwenye tabu, watawakkal ala Allah, tawakali kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Asema wakafaa billahi, wakafaa billahi wakila. Atosha Mwenyezi Mungu kuwa ndio wakili. Wakili ni yule ambaye kwamba wewe wamtegemea katika mambo yako yote, ndio aitwa wakili. Si ule wakili ukaenda kotini wamwambia bosi, na kesi yangu kadhaa kadhaa, mkakubaliana, haya bwana, nimekuwa wewe, fanya bidii kivyovyote, fanya nini nishinde, sawa. Utamwatia mambo yako yote na huwa huna bosi, ni vipi bosi? Kwa sababu wewe umemfanya yeye ni wakili, umemtegemea. Suala sisi Waislamu tutamtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yetu au tutamtegemea tukiwa na matatizo? Najua kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu humtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo lake. Kuna na mtu humtegemea Mwenyezi Mungu wakati wa matatizo. Mungu tasimama nami yeo. Yana alikuwa wa na ndio Mtume swalla sallam akatuambia ta'arraf ila Allahi fi raha, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati ikiwa mambo yako sawa. Yaarifka fi shida, ukipata matatizo Yeye atakujua. Umenifahamu? Unapojijulisha kwa Mwenyezi Mungu wakati wa starehe, huna tatizo, huna shida, sio Mungu kisha na wewe jijulisha wakati wa shida, fulani yule alikuwa akitujulisha, alikuwa pamoja na sisi. Na huu ni mfano hata sisi katika wabinadamu, utakuta mtu ndo mwanzo kufungua kampuni, kabla hajaitia barabarani ile kampuni, kabla hajaifungua mwanzo ataka kumjua OCPD ni nani, mkubwa wa CID sijui ndio CID ni nani, mkubwa wa corruption ni nani, anajuana nao tu. Zawadi hana matatizo yeye, peka Zawadi huyu bwana, tunafungua duka la perfume, hebu sikiliza, chukua, haina neno bwana, tunafungua kibanda cha chakula, kula tu ndio uonde maharagwe yetu, umenifahamu? Haina neno bwana, mmefungua duka la kushona, amshone suruale, vaa tu, haina neno. Mjarife lotiwa. Sasa siku hiyo ndo sikia, mzee, habari yako? Mzima? Mimi ni yule siku ile nimefungua ile duka ya kushona nguo, kuna vijana yako ananisumbua hapa. Nipe simu. Sema, hebu achana na huyo jamaa, msiletee maneno nyingi hapa, huyo ni mtu wa mkubwa, ati si wake, huyo ni mtu wa, kumbe ni mtu wake yeye. Nini? Ulijitambulisha kwake yeye wakati mambo yako, wakati wa shida na yeye amekutambua. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, na huyo amebenefit, Mwenyezi Mungu habenefit wakati wewe ukifanya ibada usifanye, Mungu hata haimfailiki. Hakuna kinachomfaa kitu kutokamana na sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu yanufaika na nini na sisi? La hasha. Sisi ndio tunanufaika na yeye. Lakini yeye hanufaiki na chochote. Innakum lan tablugha dhurrakum fatadhurruni. Mtume SAW sallam atuelezea katika hadithi kuhusu Mwenyezi Mungu asema kwamba nyinyi si maana kwamba mwaweza mkanidhuru kwa lolote wala mwaweza mkaninufaisha kwa lolote, haiwezekani, hakuna. Usifikirie hilo kwamba litapatikana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watawakkal ala Allah. Kuna atawakkul, kuna na atawakul. Tuko? Kuna atawakkul, kuna na atawakul. Sisi tumeamrishwa atawakkul. Nini maana tawakkul? Atawakkul ni kutukua mshipi ukatia chambo ukakirusha baharini, kisha ukanena haya, shika ita nami nishike ita, kachi tumwatie. Ndio maana tawakkul. Yani ni wewe ufukue ardhi, utie mbegu, uizike, kisha umwatie Mwenyezi Mungu akupandie. Hiyo ndio tawakkul. Yani al-jawarihu ta'mal wal qulub tatawakkal. Viungo vafanya, lakini mategemeo kwa nani? Yani we fanya kisha umtegemee. Hii ndio yaitwa atawakkul. Kuna na atawakul, kuketi tu, inshallah Mungu tatupigana sisi tola rahma, inshallah Mungu, inshallah kesho kinuka asubuhi shamba litakuwa limemea mahindi, hivi hivi tu. Inna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Inshallah beli yake tu dao yulamai samaki wataruka wao wenyewe wafanye nini? Wataingia. Sayyidina Umar bin al-Khattab wakati wake aliona barobaro msikitini wakatizia, akamwambia nyi ufanya nini? Akamwambia nahnu natawakkal ala Allah. Akamwambia antum tatawakaluna ala Allah. Barobaro hii kwenda nikafanya kazi, akawatoa kwa boko. Mmesikia nyinyi mbingu zikiteremsha dhahabu na fedha? Tokeni mkafanya kazi. Wewe fanya, kisha mwambie Mwenyezi Mungu nitilie taufiki katika hili nilifanyalo. Watawakkal ala Allah wakafa billahi wakila. Ewa. Sasa mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu natija yake. Sasa wewe umemtegemea Mwenyezi Mungu, natija ya kumtegemea Mwenyezi Mungu asema la ilaha illallah.
Ilikuja katika baadhi ya hadithi, baadhi ya athari, idha aradta an takuna aqwa nnas, siku zote ukitaka uwe ndio stronger, the stronger, mtu mwenye nguvu zaidi, fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu. Sasa mwenye anayemtegemea Mwenyezi Mungu hawezi kuwa dhaifu. Wa idha aradta an takuna akrama nnas, na ukitaka kuwa mtukufu zaidi ya watu, fattaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo takwa Allah ya kufanya wewe uwe ni mkarimu, tawakkul ala Allah ya kufanya wewe uwe strong. Wa idha aradta an takuna aghna nnas, na ukitaka kuwa tajiri zaidi, fakun bima inda Allahi awthaq mimma fi yadik. Ukitaka kuwa tajiri zaidi ni kuwa na hakika kwamba kilioko kwa Mwenyezi Mungu alokuandikia wewe ni kina uhakika zaidi kuliko kile kiliokuwa mfukoni mwako. Sijui mmenifahamu hapa? Shilingi 100 mimi hii ninayo, lakini hii siamini zaidi kuwa ni yangu kama ile Mungu aloniandikia iko kwake, lakini ameniandikia ni ya nani? Na waweza kunena hii ni yako, kishtuka inkwenda salala jamani, hivi sasa naitia 100 hapa kwa sababu ilikuwa si yako. Na ikiwa ni yako, piga uwe, piga uwa, mtu akitaka kupokonya haiwezekani, haitowezekana, kwa sababu kilokuwa chako kitabaki ni. Lakini vipi kitabaki kuwa ni chako wakati ukiwa na yakini kuwa kilokuwa changu kitabaki ni changu na kisokuwa changu hata nikakipigania vipi hakiwi? Ndipo pale utakuwa huna tatizo unapomwona mwenzako amefanikiwa katika maisha, kundukiwa katika maisha, usema la, yale maisha yake, yale sio maisha yangu. Mimi nitaishi maisha yangu na yeye ataishi maisha. Hupati tabu. Lakini sijui ufanya nini, sijui anampepea gani. Wajua wafanya nini? Kwa sababu kila mmoja Mwenyezi Mungu ashamwandikia chake ni chake na chako ni chako. Sasa wewe kuwa na hakika kile chako kilioko kwa Mwenyezi Mungu uwe na uhakika nacho zaidi kuliko kile ukionacho wakiona ni chako na kiko mfukoni. Jamanini, kwani kila alokuwa na akaunti benki anazo pesa benki ni zake kweli? Ni wangapi walikuwa huzipangia hapa msikitini akitoka ule? Yeye alipanga atatoa, kumbe atatolewa. Sijui mmenifahamu hapa. Si kila kiliokuwa benki kwa jina lako ni chako. Zingi zilikuwa tukizihesabu nzetu, yeo zimekuwa pigwa ndiki, hugawanywa. Kwa hiyo ukitaka kuwa tajiri ni lazima ujue kilioko kwa Mwenyezi Mungu ulioandikiwa nacho wewe una hakika nacho zaidi kuliko uliokuwa nacho wewe ndani ya mfuko wako. Katika riwaya nyingine imekuja asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala tuhibuna jami'an an takunu aqwa nnas, hamupendi nyinyi muwe ni watu strong, wa akramu nnas, muwe makarimu, wa aghna nnas, alaikum bi ta'ati llahi azza wa jalla. Kwa nini asema? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema watawakkal ala Allahi wa kafa billahi. Na atawakkul Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza huwa vipi na natija yake ni vipi katika hadithi alipotwambia, lau annakum, lau ikawa mmoja wenu nyinyi, lau nyinyi nyote, tatawakkaluna ala Allahi, mwategemea Mwenyezi Mungu haka tawakkuli, kumtegemea kisawasawa, la razakakum kama yarzuqu at-tayr, Mungu angeturuzuku sisi kama anavyowaruzuku makurabu, njiwa, sijui kengewa, sijui nani, sijui. Wewe ushaona kwamba wale makurabu wana nini yao, wasema makurabu wamekaa, tupangilie tutakula wapi, dina wapi. Yeye ayua kutoka tu asubuhi, takwenda wapi, twende, tatoa kokote, hata kwa kama chini ya dirisha la mtu, lakini yeye upanga mimi nitoke. Mtume akasema yaghdu khimasa, hutoka matumbo ndera, yani matumbo yamekauka hana chochote. Wataruhu bitana, hurudi jioni meshiba. Umezitoa wapi wewe? Uliziweka wapi? Bahatisha hiyo bita, mara leo na shamba la fulani ule mahindi haya, wakashuka. Lakini Kitu cha kwanza kutoka, sio baki pale pale, inshallah inshallah, toka. Mtume swalla sallam alimwambia yule sahaba, aqilha wa tawakkal, funga gari, tia loki, kisha mwatie Yesu nene, fallahu khairun hafidha, milango wazi, utakuwa na zitu usizidirike. Tia kufuli duka lako, kisha ujue kwamba kufuli sio ndio ifanyao sababu ya duka lisifanye nini. Kwani maduka mangao tu ya kufuli na akafunguliwa? Hakuna. Lakini tia kufuli, lakini mategemezi yako usitegemee kufuli, mtegemee nani? Aqilha wa tawakkal, mfunge ngamia kisha utawakali. Sio mwaterebe nene, Mungu mmekuatia, haya mwatie naye. Na kuna wengine kumwambia Mungu mmekutukulia, na Mungu ameata khiari watu wafanye atakalo. Sio umemwatia na mwingine mwambia Mungu na mimi nimekutukulia. Kwani yule anakujepaza watu si nimwambia Mungu mimi na mimi Mungu mmetukua, tutapambana huko. Na Mungu mwambia tukua, tutakuja kupambana huko, nitakuhesabu alafu. Sasa kosa haliko katika wewe kutawakal, njia uliyoitumia ya kufanya nini? Ya kutawakal ilikuwa ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asema, Ibn Adam anta turidu, binadamu jua siku zote wewe una mambo wayataka, una mambo wayapenda, una mambo ya kufurahisha, una mambo ya kuvutia, lakini naelewa na upande mwingine, wa ana urid, na mimi kuna mambo nayataka, kuna mambo nayapenda, kuna mambo yanivutia, kuna mambo yanifurahisha. Fa in sallamtani fima uridu, ikiwa wewe siku zote itakuwa mpangilio wako, nidhamu yako, strategies zako ni katika kusalimisha katika upendacho, unachokitamani, ukifurahikiacho, ukitamanicho, kile ninachokitaka mimi. Hutaki ila nikitakacho mimi, hukipendi ila nikipendacho mimi, hukichukii ila nikichukiacho mimi, hukitamani ila nikitamanicho mimi. Natija yake kafaituka ma turid, nitakutosheleza kwa utakacho. Wewe si wataka, kwa sababu wataka kile nitakacho, khalas, usiwe na wasiwasi. Lakini sasa asema wa in lam tusallim li fima uridu, ikiwa hutonikubalia nitakacho mimi ukawa wewe utafanya utakacho wewe, ataabtuka fima turidu, nitakusumbua kwa utakacho wewe, utapata tabu, utahangaika. Ndipo pale saa ingine mtu akakwambia sikiliza, go west, go east, huwezi haliwezi li jambo, hutopata mtu akakutilia saini, hutopata kwamba mimi nimefanya nini, nimekukalia, haiwezekani. Au haitokei hiyo saa ingine mtu akakwambia namna hiyo, bwana wewe piga ua, haikuna atakaye kufanyia approval hiyo jambo, nimesha ziba kila, si ndio? Ikiwa hutokuja kwangu tukakaa tukazungumza, hupati approval. Ni kweli si kweli? Na pengine kama nitisha toto tu, hujenda mahala pahusika, ukaenda mahala pahusika ukaambia kwa nini mumkataze? Mpeni. Sasa lakini hebu Mwenyezi Mungu hataki, nani awezao? Iko kuna mahala utakwenda, bwana hebu fanya mpango bwana, ule Mungu hataki bwana kule, haiwezekani. Lakini waweza kumwambia bwana governor amenikanyagia bwana, hebu fanya fanya. Akapigwa simu moja tu, governor, boss, wataka ubakie kwenye hicho kiti, pitisha hiyo mambo, waila shauri yako. Ame wala hajaja kwangu mimi. Ukawe sasa taradhilia. Izudin uko wapi? Hebu njoo mara moja hapa, ndio zile karatasi. Wewe umeapply kwa nani? Ati kama yeye hayajui. Na yeye ndo alotokuwa akitoa sauti. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la. Hakuna. Mwenyezi Mungu akisema usiponisalimishia ataabtuka fi ma turidu wala yakunu illa ma uridu, haliwi ila nitakalo mimi, haiwezekani kuwa jingine. Subhanallah. Pengine henda kauliza mtu, kuna mambo, kuna watu hufanya mambo na Mungu hayataki. Kuna kutaka na kuridhia.
Kuna kutaka na kuridhia ni vitu viwili tofauti. Mathalan, sote pangine sote hapa tuna vitambulisho. Kweli si kweli? Yaani twabeba vitambulisho. Kuna kubeba kitambulisho kwa kutaka, kuna kubeba kitambulisho kwa kuridhia. Sisi hatukuridhia kubeba vitambulisho, lakini tumetaka kubeba vitambulisho. Lakini usipobeba kitambulisho pangine ya mbototo tu uzungushwe msikiti tu dori. Nini? Mbona huna kitambulisho? Sasa kama sina kitambulisho ndo hela niambia wewe, mimi ikiwa nina kitambulisho faida yake nini? Nikienda hospitali ndo tatibiwa bure? Naambia wewe faida ya kuwa wewe una kitambulisho cha Kenya wapata lipi? Taa bure, mai bure, matibabu bure, hupunguziwa angalau maziwa ukitaka, ni pumzi tu bure. Sasa mwenye nacho na asokuwa nacho kuna tofauti gani? Wajua waweza kuniambia mimi ni muhimu bwana, hichi kitambulisho kitakusaidia angalau ukishuka na homa ukaenda na kitambulisho chako utatibiwa wewe, kwa sababu ni citizen wa Kenya. Citizen wa Kenya huna ila wewe ni kwamba ukiwa hunacho lazima utoe chai. Hata Ramadhani mwambie Ramadhani chai magharibi, haya kwambia miangu sasa hivi. Wasipokuwa na lugha hata saa sita akikushika, angalia basi chai. Hela saa sita kuna chai jamanini? Sasa kuna kutaka na kuridhia. Hakuna aridhiao mambo ya kutembea tembea na kitambulisho, lakini utafanya hii. Sasa Mwenyezi Mungu wala yardha liibadihi al-kufra, Mungu haridhii, lakini ametaka watu wamkufuru. Kama alikuwa hataki hakuna angemkufuru, lakini haridhii. We kufuru, mimi nimekuatia shauri yako, we kufuru, kisha utapambana na mimi. Lakini huwezi kisha kusema ya Rabbi, lakini kama alikuwa hutaki singekufuru, na kama alikuwa pia sitaki hangeabudu. Mimi nimekupa khiari nikakwambia manshaa abudu wa manshaa kufuru. Anayekufuru tamlipa kufuru yake, anayeabudu tamlipa ibada yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi akwambia thumma la yakunu illa ma uridu li alayka faridha, ni juu yako wewe kunitekelezea lile nitakalo, walaka alayya rizqu, na ni juu yangu mimi kukuruzuku. Yahi, katika hadithi ambayo kwamba ukisoma utashikwa na zimbimbi, ni hadithi alioulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa ma haqqullahi ala alibad, Mungu alazimiwa nini kwa waja wake? Yahi, mimi na wewe ndio waweza kusema mimi we baba, mi baba, we kijana, au mi kijana we baba. Haki yangu mi ni kuheshimu, nikusikilize, nikutambue, na wewe uniangalie, unisikitikie. Ewa, mi kama mwanao na wewe kama mzee wangu. Lakini ye Mungu kwa alazimikana nini? Sasa wewe una gari yako umeinunua, lazima kuna jukumu gani lako wewe juu ya ile gari? Lazima ifute fute. Mwenyewe mmeinunua ishike vumbi, utanishtaki? Mmeinunua isitembee, utanishtaki? Hakuna kitu kinacho. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu ana jambo ni lazima tufanyie sisi? Ha! Maswahaba kasha, yani ya Rasulullah, kuna jukumu Mungu mwenyewe amejipa. Akamwambia jukumu gani? Akasema asituadhibu wakati tukimwabudu. Mungu ametukua hiyo ni jukumu kwake, hawezi kumwadhibu anaomwabudu. Yani Mungu amejilazimisha, ukiniabudu mimi siwezi kuadhibu. La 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 la, takutia peponi tu, lazima. Sasa ndio angalia Mwenyezi Mungu asemaje, laka alayya faridha, ni wewe kuna faradhi lazima unitekelezee mimi, na unaponitekelezea faradhi jua na mimi kuna jukumu. Walaka alayya rizqun, na ni juu lako wewe mimi ni kuruzuku wewe, mimi nimejilazimisha ni kuruzuku. Fa in khalaftani fi faridhati, ya salam, usiponitekelezea mimi nitakapokuambia ukija nitakupa, ukija asubuhi, ukija nitakupa bofulo, maana yake usipokuja upati. Lakini Mungu asema wa in lam tukhalifni fa in dha khalaftani fi faridha lam ukhalifaka fi rizqik, usipofanya mimi sisemi na mimi sikupi, mimi kukupa vile vile. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu.
Katika hadithi nyingine asema ana wabna adama wal jinni fi naba'in adhim, mimi na wanadamu na majini tuna habari kubwa sana. Salamatullah. Kuna habari kubwa sana. Habari gani? Asema mimi na waruzuku na wao muabudu mwingine. Na waruzuku. Hakuna anayepewa chakula na ng'ombe. Ushawahi kumsikia ng'ombe siku moja amekuja kwako akamwambia, "Oh, nimekuletea chakula hichi." Au siku moja ukaona mfuko wa paper bag umeteremshwa na jua. Au ule mzimu ndio wewe kuamini. Hela wewe mzimu ni Mungu. Badala yeye atupe sisi mbuzi, si humpelekee mbuzi. Oh, Mungu. Mmenifahamu? Si wale waabudio mizimu hutoka na mbuzi wakapeleka nini? Mizimuni. Kawaida Mungu ametuletea sisi mbuzi, mizimu imetuletea nini? Sasa ufaa kwa Mungu huyo? Huyo ufaa kwa Mungu? Subhanallah, kale mwanadamu hana akili. Yeye asema riziki yangu ya wateremkia, na wao badala mimi kunipandishia ibada unipandishia laana. Hatumkubali, hatumtambui. Jamani, ni haki hayo mfanyayo? Mimi nawateremshia riziki badala na nyingi la munipandishia ibada, ni uniteremshia unipandishia kunikufuru. Subhanallah. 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 Ndio ule tukimalizia hapa, ule kijana wakati wa Banu Israila. Kuna kijana wakati wa Nabii Allah Musa alimwambia Nabii Allah Musa, unajua watu zamani walikipenda kuendea watu waja wema, mitume, kuwapa bwana, ukiinuka usiku niombee na mimi, kuzungumza na Mola wako. Ingawa siku hizi mtu atakuwa tena akupe na shilingi 50, ustadh, usisahau katika dua zako za usiku. Yaani mimi ninuke usiku kwa 50 yako? Una wazimu sana eh. Tena ukwambia ustadh, pigie madua yale makali makali. Yaani makali makali kwa 50? Ngao toe noti kali kali. Ngato angalau paundi 200 namna hii. Shilingi ni 50 ya Kenya, wataka dua kali kali wewe. Sasa yule kijana akamwambia Nabii Allah Musa, mimi najua sana wewe unaenda kuzungumza na nani? Nabii Allah Musa alikuwa akizungumza na nani? Allah. Sasa mimi nakuomba, hebu ukienda maraini mwambie fulani Izudini akwambia kama umemwandikia zare lolote awe tajiri, basi mapema mapema. Si kuna watu miskini ujanani wa maskini wakianza kuwa wakubwa ndio Mungu akafanya nini? Amen, na mistaki utajiri wa uzeeni. Nataka sasa yao. Sasa wewe miaka 60 sasa ndio senti zimeingia. Licha kuongeza wa pili ule wa kwanza mambo kazi nanga nanga hukokota. Utaongeza wa pili wewe. Ule wa kwanza mpaka uraiwe. Tena mke ainuke usiku, ya Rabbi, mpe nguvu na yeye mume wangu aweze kuswali swala za usiku. Sasa akamwambia la, mimi nataka ni bado nikali kijana, yani nataka kwenda hija sawa, nataka kwenda umra sawa, nataka kufanya khairi hili sawa, yani ujanani. Akamwambia sawa. Nabii Allah Musa alipokwenda kwa Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Musa aliyatukua yale mambo kama maneno ya kimaskani tu. Amekwenda amefanya yafanyayo, kumaliza atakuondoka. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, naam, basi umepewa ujumbe. Ya Rabbi, wale wajua tena watoto wa mtaani. Anambia tumwa, leo umekubali kutukua salamu, ziete hizo salamu. Ah, ya Rabbi, umeona wale mambo yao, mambo ya vijana vijana. Hata kama kijana siwezi amekupa. Akamwambia ya Rabbi, ameniomba kadhaa kadhaa kadhaa. Akamwambia nenda kamwambie yeye ataishi miaka 70. Kwa hiyo miaka 35 ya mwanzo tutamjalia awe tajiri. Ikisha kufika miaka 35 sasa maisha yataanza kufanya nini? Kumbadilikia, aanze kuwa maskini. Si hata kama maisha ya kwanza. Akamwambia sawa. Akaenda akaambiwa, yule kijana akasema sawa, deal is done, hakuna neno. Mungu akamfungulia. Sasa yule kijana alipofunguliwa, ikawa sasa na yeye hutafuta vijana wenzake. Hafidh, wewe waweza kazi gani? Sarmala, humpa vyombo. Fulani waweza kazi gani? Ya maboti, fungulia maboti. Fulani waweza kazi gani? Gereji, fundi gereji, fungulia.
Fulani waweza kazi gani wewe? Mimi nataka kampuni ya security, fungulia. Yani ikawa wajua, katika tatizo lilioko kwa jamii ni ujobless. Na wenyewe wakwambia usimpe mtu samaki, mpe nini? Mshipi. Kwa sababu ukimpa samaki yeye na kesho atafanya nini? Atakuita. Lakini ukimpa mshipi na yeye mwenyewe atakwenda kufanya nini? Yaani leo vijana wetu angekuwa kila kijana ufunguliwa, wewe waweza kazi gani? Wewe waweza? Mimi bwana sina ujuzi wa kazi. Tutakuja. Boss, una factory gani wewe? Mimi nina gereji. Nataka kukuletea watoto wawili wafundishe. Usiwalipe chochote, wafundishe tu kazi. Umepunguza ujobless, kupunguza. Huyu kijana mfundishe tu kupima sukari nusu kilo, hupimwa iye, kupima sukari kilo, umfundishe at least wakati inapotokea nafasi ya kazi watoto wamesoma wanajua nini? Bwana huyu usimlipe chochote wewe. Ngampe chakula tu asubuhi, mchana, usiku, mpe gongo, linda hapa. At least ajue namna ya kufanya nini? Kulinda. Kijana kwa kazi yake ni hiyo tu. Kijana akaangalia tuna tatizo la hapa, kukitokea wageni hawana mahali pa kushukia, kukajengwa Msafar Khan. Sijua Msafar Khan, mahali pa kushukia watu. Kijana akaangalia hakuna madispensary, fungua. Hasa yule kijana akawa kila siku yani akasaidia pale Mwini yani. Sasa Nabii Allah Musa muangalia tu, ana miaka 34. Bado miaka mingapi? Mbona huyu hajajijenga yeye kama yeye? Ngaa saa ingine tutaweza kuona wanasiasa wetu mwaka wa kwanza mashallah zishindo, fanya hili fanya hili, mwaka wa pili ikiingia mwaka wa nne hamuwaoni tena. Sasa hujijenga wenyewe. Wengine si wote na kasirikaeni oyo oyo. Sasa Nabii Allah Musa akashangaa, vipi huyu bwana? Si hajui kwamba agreement ni miaka mingapi? Ni 35 ya mwanzo, 35 ya mwisho. Atakula ngumu. Akamaliza 35, 36 bado huona income huingia tu. 37 Mungu umesahau. Sasa suala lilioko kwenye bongo lake, Mungu amesahau, labda mmempitikia date huyu. Tulikubaliana mpaka 35. Sasa 2002, in 2003, 2004, 2005. Sasa na Mwenyezi Mungu kuwa Mwenyezi Mungu, Nabii Musa haitwi sasa. Wajua ile alikuwa na nafasi henda huitwa. Sasa amekuwa Nabii Musa hatamani kuona na Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu, hatamani kuona na Mwenyezi Mungu kupata kuiwa hii habari ya huyu kijana mvipi vipi. Mwenyezi Mungu akamkanyagia akamwambia, hui sasa na wewe. Kaketi miaka akaitwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, najua Musa huna hamu na mimi, una hamu ya kujua yule mtoto ni vipi. Akamwambia, ajali ya Rabbi, ni kweli, nisamehe, limenishughulisha ile habari ya mtoto mpaka nimekuwa ile hamu ya kuonana na wewe kama Mola wangu haiko tena, iko hamu ya kuonana na wewe mpate kujua habari ya ule mtoto. Akamwambia, ya Musa, ni sawa, kuna watu mabakhili cha jinja hakendi na mi huwapa, hawasaidii chochote, na mimi ni kweli itakuwa mimi ni Mungu asaidiao mimi nimfungie? Sitofaa mimi kuwa Mungu. Jamani, hakuna mabakhili matajiri? Hakuna matajiri mabakhili? Watele hawatoi, hasa ukiwa siri wewe na yeye hakupi, lakini nenda mbele za watu. Alama ya tajiri bakhili ni wewe ukimwendea baina wewe na yeye atakutolea udhurumia, yaani atakuelezea shida mpaka utamani mwambie basi ndo wewe kusaidie. Miskini ana shida sana, basi ndo kwa nini ndo nitakualika mimi wewe futari, kumbe shida zako ni namna hiyo. Lakini mbele za watu fana alaik, na mimi nimetoa mifuko 100. Pesa imekujia jana ukaniambia wewe shida zote hiyo mifuko 100 imeteremka kutoka wa? Na Mungu waruzuku bwana. Kwa Mungu ni Mungu, wao hawatoi na Mungu akafanya nini? Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Musa, itakuwa ni usawa kweli? Ni uadilifu kweli? Huyu usaidia kila penyenye, huyu hana chake alichokifanya wallahi, na ule umri aliokuwa amemwandikia mmemwongezea.
Kijana ukatizie haijifikirie, ufikiria watu. Yaani kuna watu hamu yao ni watu tu. Manake ukimuuliza wewe wafanya hili kwa ajili ya nini, nasema binadamu. Leo hapa tunaye ule Mombasa Cement, sijui Mombasa Cement aitwa hoyo hoyo asuku sijui ndo nani Mombasa Cement. Ana mambo. Juzi mimi nimeona gari imekuja hapa jeneza imeandikwa Mombasa Cement. Ule baniani kamwe jeneza afanya. Lakini hawa Waislamu hufanya kazi kwangu na wao hufa, ni muhimu niwekee gari. Kuna kampuni ngapi za Kiislamu hazina gari ya kuitwa jeneza? Gari mpya juzi imekuja hapa hii Ramadhani hapa msikitini. Hamkuiona? Hakuna aliyoiona? Wako gari mpya imeandikwa Mombasa Cement jeneza. Ile gari haipakii kitu kingine, haina kupakia fijili wala nini. Ngoja mimi na wewe tu tuondoke. Sasa umeona kitu kama hicho? Kwani tuna matajiri wangapi Waislamu? Mungu amlipe kheri, aloanza kuweka kitu kama hicho ni Zubedi, na gari kamfana yeye mwenyewe. Mwanzo aliotoa fikra hiyo kuweka kuona kwamba ni marehemu Abdul Hakim Zubedi, Mungu amrahamu. Lakini sasa ushahidi, Zubedi akiweka mahala pake, yeye ni Muislamu, ameweka manufaa kwa nani? Hamu Mombasa Cement si Muislamu kamwe. Lakini la mimi na wafanyikazi Waislamu natunga hisia wao, nao wafa, hii gari itafanya nini? Na mambo mengi wafanya. Nenda wewe kaangalie foleni pale. Yeye baniani, washika foleni sio baniani? Ni hawa hawa jamaa malan wa adada, lakini wasaidia. Ataka nini? Sijui. Na wewe fanya, una nia yako, shauri yako, lakini fanya. Hao watakao hawafanyi. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Musa, ya Musa, hebu niambie kweli, itakuwa ni uadilifu mtu hutoa yeye apatacho huwapa watu, kisha mimi nimfungie ambako mimi huwapa wasotoa? Manake wale mabakhili wana apatacho hucha yeye. Akhi, bakhili ni mtu muovu, na hatari ya bakhili ni kwamba duniani huishi ni bakhili na akhera kenda kahesabiwa hesabu ya tajiri. Subhanallah, yeye amekula papa hapa na akhera kule enda kuhesabiwa katika walokula nyama za mbuzi. Mtume swalla sallam asema bakhilun baidun minan nas baidun min Allah karibu linan nar. Bakhili hakuna mtu ampendaye, haku mtu ule kingili ule, simuita nkingili ule nkingili ule. Siku moja kulikuwa kuna bakhili marikiti pale, marikiti sijasema ya Mombasa, kila soko wakula iye marikiti. Kulikuwa kuna bakhili pale marikiti. Alikuya mtu kununua, akimpa senti katika kushika ile shilingi moja ikaanguka, na ile sokoni pale kuna shimo la kupita mawe lile, lakini kuna mawe yale yamewekwa yana tundu tundu, ile shilingi bwa ikaanguka. Kiangalia shilingi ile ile ndao ile baba ba ikaingia ndani, kuingia akaanguka akapotea nafahamu. Miskini, shilingi imeikosa. Jamaa katika kumtia tia mai wakachukua uzanya vitu za sokoni, akachukua kitunguu chake wakakikata, wakamnukisha, akainuka. Akiinuka akamwambia, mmetumia njia gani ya kuniinua? Akamwambia tumechukua kitunguu. Wapi? Hapa. Akapotelewa tena nafahamu. Jamaa akamwambia sasa nikanunueni kwa mwingine. Akiinuka mwanzo akamwambia, hey, si kitunguu chako. Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukifanya kwa ajili yake na yeye lazima atafanya kwa ajili yako wewe. Na hakuna mtegea Mwenyezi Mungu akawa na uoga. Kutuona sisi zingine uogopa ogopa bado. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukusikia siku moja hakuna dua ya Mtume, Mtume ameinuka usiku kuomba riziki, hakuna. Kwa sababu ana hakika lazima ataruzukiwa. Mimi nitahakikisha vipi nitamwabudu, lakini vipi nitaruzukiwa? Wewe usiwe na wasiwasi. Angalia vitu viwili, usiwe na wasiwasi wako. Sayyidina Ali aliulizwa, Lau mtu tumemfunga mahala, hakuna ndia ya kuingia hata upepo, Mungu atamfikishia hiyo riziki? Akamwambia ndia ile ile atakao kumtoa roho ndio atakao kuifikisha riziki. Roho atatolewa hiyo ule. Vitu viwili. Vitu viwili usiwe na hamu nao. Kama malaika ajua roho yako iko wapi, na malaika ajua riziki yako atakufikishia wapi. Bengi yangu. Mwenyezi Mungu anasema aina matakunu yudrikumul walau kuntum fi burujin, isite utakapo mauti atakusikilia, isite utakapo riziki itakufikia. Mmoja katika mitume alimwona hayawani tongo. Huyu hula vipi? Nga binadamu atapata mtu akufanya nini? Kumshika mkono. Hu tongo hatakula vipi? Mara kaona mnyama mwingine amesingirika mpaka kataka mgusa guu. Ule kainamisha kichwa, kumbe mvakula. Tena kile amepita mnyama yu kikamshopoka yeye, kikimshopoka kikashingiria mpaka alipo yeye. Akakitunda akakitia mdomoni. Sema subhanallah. Hata huyu Mungu humpangia. Mnyama ametoka huko, membeba kurabu, ametoka huko, amebeba uchafu mwenyewe ndio pengine anaenda kumpekea mwanae, kufika pale ametoka timing ikaanguka. Kumbe mmeambiwa simpekee huyo, mpekee huyu. Ni wangapi wapitao wakamwatia huyu? Subhanallah. Mungu hakusahau. Wama kana rabbuka, wama kana rabbuka nasiya. Mungu hasahau, lakini sisi ndio tumsahau Mungu. Hakuna na. Angalia ule aya ule ambaye akili zake hujamsikia usema ana shida, ufikiria atakula wapi. Yeye ajua mimi muhimu niinuke. Nikiinuka chakula na hiyo kuna mahala piga huwa kitapatikana. Kwa nini mimi na wewe tuna akili tukawa tuna wasiwasi? Sisi tuna wasiwasi vipi tutamwabudu yeye hata aridhike kwa ile ibada yetu. Lakini vipi ataturuzuku? Hilo si wasiwasi. Mungu ataturuzuku tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.